Naitwa producer Nick Wizzo. Kama kawaida kwenye kipindi chetu kinachorushwa YouTube katika chaneli yangu ya Nick WizzoDJ. Leo tunaendelea tena. Napatikana TikTok Nick WizzoDJ, napatikana Facebook Nick WizzoDJ, Instagram pia Nick WizzoDJ. Kipindi chetu kinarushwa kila Jumapili kwenye akaunti yangu ya YouTube. Search Nick WizzoDJ utazikuta, lakini pia namba zangu za simu WhatsApp ndo hizi hizi 0659530812. Leo kwenye kipindi chetu nimewaandalia beat na msanii wangu mmoja alikuwa anaitwa Roxana. Beat inaitwa, nyimbo yake inaitwa Mapopo. Ukiingia YouTube ukisearch utaikuta. Leo nataka nikuoneshe beat lake nilitengeneza vipi mwanzo mpaka mwisho. Ni beat la singeli. Mapopo ndio hiyo. Beat letu bwana lina sound kama hivi.
Ndo maana wananunua. Masela na enjoy akipata bia.
Umeona nyimbo yenyewe ndo kama hiyo ulivyoisikia. Sasa naanza kuielezea. Kwanza nilianza na kibati. Kibati unaikamatia rupu, yani unaikamatia rupu katika vishwa ili kuandaa muziki wa kwa singeli, ambayo rupu yangu tupu ili sound kama hivi. Kwanza nilipigia kitu kama hiki. Unaona hili hapa, hili ni tarumbeta, ni piano tu. Ni piano la kawaida, lakini pia nikavipigia vifox fox kama hivi. Kama mwanzo ulisikiliza. Lakini pia nikapiga na kitu kama hiki, scratch hizi hapa ni zile scratch. Lakini pia nikapiga na kitu kama hiki. Hii hapa ni bass fulani ilikuwa linaimba, ni kama unalisikiliza. Kwa hapa mwanzo kama tutasikiliza ni kuna sound hivi. Lakini pia nilipiga kitu kama hiki, nilipiga hizi hapa chanti. Hizi hapa, hizi ni sauti zangu hizi. Uyu, uyu, uyu. Umeona, kwa nikaipiga zikisound kama hivi. Lakini pia kwenye upande wa drums sikupiga drums nyingi, nilipiga bass kama kawaida, bass, goma na crash, yani ambao kama ndio ukisikiliza ina sound kama hivi. Umeona sasa hapa kuna kinanda kama unasikia, lakini pia nikapiga miondoko fulani kama miondoko ya pwani hivi. Ukisikiliza vile sound kama hivi, ambapo vile sound hapa. Umeona, lakini pia nikapiga kinanda changu kama hiki ambacho pia kile sound hivi. Kinanda hiki nimekipata Cuba hiki chenyewe, ukisikiliza hapo kule sound hivi. Yaani ni hivyo, mimi sikupiga vitu vingi sana kwenye beat, Lakini kama ukisikiliza ni biti fulani yenye ubunifu, lilitaka liwe kama la taarabu, lilitaka lisiwe kama la taarabu. Unajua hii nyimbo siku ambayo Roxana anakuja kurekodi alikuja na melody fulani ya taarabu. Roxana ujue ni msanii fulani anasikiliza sana nyimbo za zamani zile, sijui kaso huko ukimkuta na kuimbia hapa na kisauti chake hiki, bwana, sio mchezo. Kwa hiyo alikuja na melody fulani ya zamani, nikaitafuta hivi nitapiga mziki upi ambao unaweza ukawa sawa. Kwa nikaanza na vinanda vingi sana, nikapiga piga nikapiga kodi, nikampata Omo, nikamwambia sasa mama, utaarabu weka pembeni, changamka. Ndio akachangamka, tukafanya kitu kama hiki. Na kama utaisikiliza kidogo sound yake, nyimbo yenyewe official ili sound kama hivi.
Tunakeshaga mpaka asubuhi. Amini kwetu si tuna enjoy.
Maona nyimbo yake ndio ilikuwa inaitwa Mapopo kama unavyoona. Bwana, mimi sina mambo mengi sana. Mapopo kama Mapopo inajitosheleza. Tusiache kumsupport Roxana kwenye akaunti yake, lakini pia tusiache kufuatilia vipindi vyangu ambavyo navirusha kila Jumapili. Naitwa Nick WizzoDJ, na washukuru kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho. Asante.